First half umeona tumemiliki mpira kwa asilimia 58 kwa 42, unaona tuka equalize bao 1-1, unanielewa? Maana yake tumetengeneza nafasi tatu kipindi cha kwanza, tukatumia nafasi moja vizuri kuweza kufunga. Yes, umeona second half hiyo. First half kuna nafasi tumepata ya penalty, beki wao amegusa mpira kwenye penalty box, amegusa, ameshika na mkono, refa Arajiga akaamua kupeta, amewabeba, katunyima penalty ya wazi first half. Arajiga kila siku anaendelea kuwa ni msaada wa timu opponent ambayo anakutana nani na klabu ya Simba. Lakini unaona second half Lionel Ateba Mbida amedrive kwenye wide space, kwenye flank, ameitumia in half space kwenye eneo la katikati, kaingiza mpira kwenye penalty box, kafanywa madhambi makubwa ambayo yangegharimu maisha yake ya mpira wa miguu, kwa sababu ingewezekana kavunjika. Lakini refa wa mchongo wa leo ambaye ndio man of the match Arajiga akaitoa penalty nje, akasema sio penalty, ikawa ni pigo la faulu. Refa muongo sana Arajiga, refa hafai kabisa.
Ahmed Arajiga.
FIFA wana hasara kumpa beji huu bwana huyu Arajiga, wana hasara kubwa.
Lakini ndio refari ambaye anaaminiwa zaidi kwa
Anaaminiwa na wewe, anaaminiwa na wewe. Ni mechi gani ya Simba refari Arajiga tumeshinda mechi ipi? Itaje?
Kwani wewe ulishangaa ulivyomuona kwenye mchezo leo?
Niliumia vibaya, tumeshangaa mno. Kwa nini Arajiga? Kwa nini Arajiga? Arajiga na Ramadhani Kayoko wana genge lake huko mtaani la wauni, kazi yao kuhujumu Simba. Tunajua.
Sasa wewe unamaanisha kwa nini yeye alipangwa?
Nimekwambia TFF na bodi ya ligi watu hujumu. Na sisi tunamwambia Karia, mimi nivue kofia hapa nijue vizuri. Tunamwambia wale Karia, kama hili kombe wameandaa kumpa Yanga, wampe kombe, ligi ifutwe.
Una maana gani?
Ijulikane kombe, ligi hii ni ligi ya Yanga Cup.
Una maana gani?
Bodi ya ligi TFF, makosa haya wanawafumbia macho. Wapi wametoa adhabu? Na kuuliza swali, mechi ya Simba na Yanga iliyopita ambayo tumefungwa, Ramadhani Kayoko alifanya maamuzi ya hovyo. Wapi umeona kapewa adhabu na bodi ya ligi ya TFF? Maana yake TFF na bodi ya ligi wanashirikiana kutuhujumu. Kama umepanga kumpa Yanga ubingwa, waseme tujitoe kuna ligi.
Dokta,
Nani? Kuna mmoja wao kama refari afanya makosa hivi.
jamani, msitulalie, sogeni kidogo nyuma tufanye kazi.
Nikuulize swali, kwa mfano mtoto wako nyumbani ni mwizi, wewe umkemei, maana yake nini?
Rudini nyuma kidogo basi. Msitulalie, rudini nyuma kidogo.
Maana yake wewe unamtuma. Mtoto akiwa mwizi, maana yake wewe unamtuma. Sasa Ramadhani Kayoko na marefari wengine Arajiga wana umoja wao kuhujumu Simba. Kama ligi hiyo wameipanga kwa ajili ya Simba, watuambie tutoke tukashiriki ligi zingine.
Dokta.
Na hii ligi wasite NBC Premier League, waite Yanga Cup Premier League. Ijulikane Yanga hatakiwi kukosa ubingwa, kwa sababu kama leo tunahujumiwa makosa haya, hakuna kiongozi wa TFF wala Karia amekaa pale, katibu mkuu Kidao amekaa pale, CEO Almas Kasongo amekaa pale. Tunajua mipango inaendelea pale. Umoja wa GSM unaharibu timu, unaharibu ligi. GSM na ligi nane, umeshasikia kuna kiongozi amezungumza jana. Umeona GSM, umoja wa GSM pale Kigoma Tanganyika wamegawiwa utamu, wamegawa utamu. GSM anamiliki timu 8 kati ya ligi 16.
Dr. Mo, lakini Azam hawajadhaminiwa na GSM.
Sisi zungumzia Azam. Mchezo leo Azam magoli yao yalikuwa very clear. Hakuna goli la Azam ambalo sio very clear. Magoli mazuri. Tunazungumzia maamuzi ya referee. Leo katunyima penalti mbili za wazi, tungezipata manake kwa nini? Tungeshinda. Leo tungepata penalti zile mbili manake tulikuwa na goli 4.
Tukio gani la hizo penalti mbili?
Hujaona Lionel Ateba Mbida amedrive kwenye wide space eneo la kushoto kwenye flank, ameingia katikati kwenye penalty box, yule beki wao akaenda kufanya rafu kubwa sana. Hujaona referee Arajiga akaitoa nje ya penalty, akaitoa nje ya box, hata kadi hakuna, hata haya hana. Yaani tunadhulumiwa wazi wazi mpaka Mungu anashuhudia, anaona, mpaka malaika wote wanaona. Mimi marefari wa mchongo. Na kwa nini kila siku mechi za maamuzi anapewa refari Arajiga? Mechi za Simba marefari wengine hawapo. Ni mambo ya ajabu, mpira unaenda pabaya. Tunajua kuna umoja wa GSM unaendelea, lakini pia kuna genge la waamuzi wameandaliwa, kazi yao kuhujumu Simba. Tunajua
Dokta, unapomtuhumu mtu maana yake lazima ueleze makosa yake. Wewe unajaribu kueleza ili watu wakuelewe. Makosa mangapi ya Arajiga ambayo
makosa si ndio hayo? Amefanya makosa manne. Kosa la kwanza nimekwambia, beki wa Azam amegusa, ameshika mpira, ilikuwa penalty first half, akapeta na yeye yupo pale. Kosa la pili, Ateba Lionel Mbida amefanywa madhambi ndani ya boksi, refa akatoa nje. Wewe hujaona mechi wewe. Mimi nafuatilia mechi kituo kwa kituo. Hao ni makosa tunazungumzia sisi. Maana yake Simba tunaonewa.
Unaona vizuri? Simba tunaonewa manake inawezekana hata wale Karia pia hatujumu. Watu wa Simba tumkatae Karia, hatufai.
Wallace Karia rais wa TFF.
Amechoka. Tumuondoe Karia, hafai kuwa rais tena. Mimi nakwambia. Mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu. Karia hafai kuwa rais tena. Aondoke tu madarakani. Kwa sababu gani? Amezoea madaraka, hatusikilizi. Na kuuliza swali. Ramadhani Kayoko alifanya makosa kwenye mechi ya Simba na Yanga. Adhabu gani kapewa? Kapewa adhabu gani? Kapewa adhabu gani? Mpaka leo adhabu hana, amerudi ligi kuu.
Labda haijatangazwa.
Ipi? Amerudishwa mechi ya Karigoni, amecheza na Fountain Gate. Ulitangaziwa wapi? Ulitangaziwa wapi? Toa mkeka wa bodi ya ligi ya TFF wa adhabu yake. Haupo.
Kwa hiyo amerudishwa kimya kimya.
Kaulizwa kimya kimya na za Cuba zinasema anaandaliwa kupewa dabi.
Kayoko.
Tunamwambia sisi Karia hatumtaki, aondoke madarakani. Karia hatutaki, tumechoka. Karia ondoka madarakani, huwezi.
Sasa dokta, kuelekea tarehe 8 nini neno lako kuelekea tarehe 8?
Karia hawezi mpira bwana, atoke madarakani bwana. Aondoke bwana.
Kuelekea tarehe 8 nini neno lako?
Babu, kwa staili hii Ramadhani Kayoko ameshaandaliwa. Ramadhani Kayoko ameandaliwa achezeshe dabi, tunafahamu sisi.
Dokta, kwa nikuuliza swali kwamba
Karia aondoke madarakani, hafai kwa sababu sio kiongozi, ameshindwa kumanage mpira. Atoke Karia madarakani.
sawa, huu mchezo wa kupaswa kumalizika hivi?
Kabi, huu mchezo kwa nini 4 bao 4 hapa? 4-2. Tumeshinda penalti mbili tumenyimwa, maana yake sio bao 4, uongo. Ilikuwa bao 4. Kama kiongozi mpira unakuwa katika mazingira kama haya, mazingira ya match fixing, ya kuandaa mechi, ya kununua mechi. Mmeona nyinyi wote mliona mechi ya Singida na Yanga. Si mliona? Mliona mechi ya Yanga? Mlikubaliana na ile mechi? Kama hakuna kiongozi wa mpira anakemea, nani akemee? Ina maana huyu kiongozi hatufai. Kale wala Karia hatufai, Kidau Rifedi hatufai, na Kasongo wote waondoke.
TFF nzima na bodi ya ligi.
Yote iondoke. Wote wafukuzwe.
Sasa abaki nani?
Tutafute wengine wazuri ambao watasimamia mpira.
Kipi ambacho kimekufurahisha?
Mambo ya ovyo.
Sawa, kipi ambacho kimekufurahisha kwenye mchezo huu?
Mimi nimefurahishwa nini?
Kuna mazuri na mabaya, kipi kilichokufurahisha?
Hakuna zuri hata moja leo.
Haujafurahi chochote?
Nimekwambia man of the match Arajiga, au maandishi vipi? Arajiga ndio man of the match atakayopenda tuzo. Unaona marefari wa mchongo. Wao wafikiria leo hii mechi wachezaji wa Azam wawili walipaswa wapewe nyekundu, hawajapewa mechi ya leo.
Nani na nani?
Yule amemchezea alafu Leonel Ateba Mbida. Ameweka miguu meno, ameonyesha meno. Ukionyesha meno maana yake nini? Ni red card. Hajapewa. Maana yake marefari wanakuja na matokeo yao ya kuihujumu Simba. Niwaambie kuna vikao vinaendelea. Kuna vikao vinaendelea.
Unatufasiri.
Na hapa za Cuba kuna vikao vinaendelea vya kuihujumu Simba. Hizo ni za ndani. Na moja ya kikao ndio hicho kikao cha kumwandaa Arajiga nani Ramadhani Kayoko achezeshe hiyo mechi Kamisa au Arajiga.
Hebu irudie kodi
Nakwambiaje, kuna vikao vinaendelea vya kuizuia Simba isiwe bingwa mwaka huu. Na hivyo vikao vina thamani ya hela. Unazuri. Na mojawapo ya vikao wanampanga Ramadhani Kayoko au achezeshe mechi ya dabi.
ya dabi hiyo.
Tunajua na tunawaambia TFF mechi hiyo haichezeki.
Sawa, lakini wewe ulimpendekeza yule mwamuzi aliyechezesha mechi ya Simba na Namungo.
Ndio maamuzi bora, ndio anatakiwa kupewa mechi ya FIFA, sio huyu Arajiga, refari wa mchongo.
Refa aliyechezesha mchezo wa Namungo na Simba
Ndio refari ambaye atakayechezesha dabi, refa bora sana yule.
apewe dabi.
Kwangu mimi ndio refari wa FIFA, sio huyu Arajiga, refa mchongo kabisa. Hatufai kwenye mpira wa miguu.
Unawaambia nini sasa wana Simba, dokta?
Wana Simba tuungane kitu kimoja, tuungane tuwe kitu kimoja. Tuna vita kubwa. Kuna umoja wa GSM unit unaitwa GSM unit, una timu 8.
Ndio umeungana hivyo.
Ligi kuu 10, vilabu 16, vilabu 8 vinadhaminiwa GSM. Na masharti ya hivi vilabu, kila kilabu kazi yake kutoa utamu kwa Yanga. Maana ndio masharti.
Masharti hayo. Masharti ya mkataba.
Yes, ndio masharti ya kutoa utamu kwa Yanga, maana yake kutoa alama 6, vilabu 8, vilabu vimebakia 8 ndio sisi tupambane navyo kihalali. Kwa wana Simba tuungane. Baada ya umoja wa GSM unit wa timu 8, kuna umoja wa marefari, genge lao lipo inaongozwa na Ramadhani Kayoko plus Arajiga plus Risasi.
Ye kama nani kwenye hilo genge la Ramadhani Kayoko? Genge la waamuzi.
Ramadhani Kayoko ni mwenyekiti, katibu wake Risasi, alafu anakuja huyu nani Arajiga ni mwaka hazina kwa hiyo genge lao la wahuni la kutuhujumu. Tuweni makini, tushikamane, tuwakatae viongozi wahuni. Kiongozi kama Karia anaona haya maovu, hakemei, hatufai kwenye mpira wetu, amechoka, akapumzike.
Dokta, tuzungumzie kiwango cha Azam.
Ama timu ya kawaida sana, ya kawaida mno.
Azam. Goli la Elie Mpanzu kwa dakika moja.
Bonge moja gol na tumi ndio alikuwa anastahili kuwa man of the match. Kama swala Liga kuwa man of the match, Mpanzu alitakiwa kuwa man of the match.
Elie Mpanzu.
Yes. Ndio alikuwa anatakiwa kuwa man of the match kwa namna ambavyo amecheza, namna ambavyo ameuteka mchezo, namna ambavyo amerudisha Simba mchezoni baada ya kupoteza goli la kwanza.
Tunamalizaje sasa?
Tunamalizaje? Kauli zetu TFF wakati wa tujumu.